Good afternoon and welcome to yet another very, very exciting episode. My name is Lion and this is the Lions TV coming to you live kutoka Bella Vida. Leo niko na artist mmoja tumekuwa tukimtegea sana sana sana. Amekuwa very busy na no wonder for the last couple of weeks sijakuja na any episode juu nilikuwa namtegea sana akuja tuongee na yeye tujue mahali ametoka, kazi yenye anadu na place anaenda. So nataka tuongee naye moja kwa moja kwanza tumjue kwanza anaitwa nani.
Oh, yes.
So by the way, karibu sana, hapa ni The Lions TV na wase place tuna hostia hii kitu inaitangwa Bella Vida.
Mm. Mm.
Bella Vida ni place kuna car wash, kuna dreadlocks castle, unaweza kuja utengenezwe nati, kuna restaurant, kuna bar, kuna kila kitu yenye unaweza fikiria when ikikuja ni mambo na restaurant na hospitality, si ndio sasa?
Mm. Mm.
So karibu sana man, shikilia kwanza uzito.
Mm. Eh. Mm.
Hebu tuambie kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Ole Jomo. Huwa Ole Jomo comedian. Sasa jina yote inakujanga Ole Jomo comedian.
Ole Jomo Comedian.
Najitanga Ole Jomo comedian.
Ole Jomo Comedian, ulianza wapi?
Eh.
Ulisomea wapi shule ya msingi tukienda hivyo juu mpaka A levels?
Mimi sana sana nimesomea side ya Ol Kalou. Sana sana ni Nyandarua huko kwa mahindi huko hivyo nimepanda sana. Unajua watu wengi wananiambianga sifanyangi sikaangi kufanya kazi but kazi naichapanga sana.
Wakati ulikuwa nyumbani ni activity gani ulikuwa unapenda sana kufanya?
Wakati nilikuwa nyumbani as in kama as in aje sasa.
Hizo za shambani sasa. Ni gani ilikuwa the most interesting?
Oh,
Ni kupanda, ni kupalilia, ama ni wakati wa kuharvest, ama ni time ya kwenda sokoni sasa?
Unajua sana sana hiyo kazi mingi ya huko nyumbani ilikuwa ya kupanda. Sana sana ile kazi mingi ilikuwa inapatikana ni hiyo ya mashamba, kupalilia, kulimia, kugetha na jina ya Kikuyu nini kuvuna, sana sana hizo, sana sana kulikuwa as in kulikuwa kazi ya mashamba huko ndio sana huwa inapatikana mara mingi.
Kuvuna. Ehe. Hey, aha. Ni crop gani sana inafanyanga fiti huko?
Crop
Crop gani sana ndio mlikuwa mnapanda? Ni gani inafanya vizuri sana huko?
huko sana sana huko ni kwa mahindi sana sana, viazi. Oh, viazi kwanza ndio sana kuliko mahindi. Viazi ndio sana. Viazi ndio hata karibu nikuje nikuwa nimenona times 3.
Tumalizane na mambo ya nini? Mambo ya Ol Kalou. Sasa hebu tuambie aje, high school ulienda wapi?
High school. Si, nilisomea tu huko.
Kila kitu mpaka high school na kila kitu.
Unajua huku nilisomanga hadi class 4. Soma hadi class 4 nikaenda side ya Ol Kalou. Ol Kalou ndio nilienda kumalizia chuo. Nikarudi huku sasa nikuwa mtu nini juu mzae hakuwa anashinda ati ni mzae hakuwa anataka kushinda ati akitubadilisha badilisha chuo. Sasa aligoja kwanza tumalize ndio sasa turudi sasa.
Ehe. So after high school, ulienda wapi? Ulienda college ama ulianza kuhustle mara moja?
Nilianza kuhustle sasa nikarudi nikaingia polytechnic kusoma kastima hivyo kiasi kiasi. Karudi tukanini sikumalizianga nikaanza sasa kuwaza ile sasa original sasa.
Hebu tuambie hustle yako ya kwanza ilikuwa gani?
Hey, mjei. Mjei nimefunikana nayo.
Ehe.
Sana sana.
Ulikuwa unakula do kama ngapi?
Mjei, hiyo siku tulikuwa tunalipwa 500.
500.
Sasa nimeona sasa kuko fiti unalipwa 7 so.
7 so. Ulikuwa unafanyaje? Hiyo pesa yako ilikuwa inakusaidiaje? Ulikuwa unafanya nini na pesa yako? Consider that ulikuwa bado kijana mdogo sana. Ganji ulikuwa unapata, si ndio? Ulikuwa unazitumia aje?
Ganje. Ganje nimezitumia aina mingi. Unajua kama saa hizo sasa nilikuwa nimeanza kujikalisha, nilikuwa nimeanza kubuy tu vitu twa nyumba hivyo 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 mdogo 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 mdogo. Mambo tu ni mdogo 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 tu. Na sana sana unajua lazima sisi vijana tujiganize sometimes. Unaenda kama Gikomba. Lazima uende unakuja ukiwa umedungia sana.
Unavaa kuvaa, si ndio? Hebu tuambie sasa, mimi nilikujua kuwa unafanya comedy. Comedy ulianza lini?
Comedy nilianza hapo 2010. 2010 hapo sasa ndio watu. Hata nilikuwa naenda pahali najikuta nimesimama kwa kama hadi chuo secondary nimesimama mara mingi niki nini nilikuwa naona tu watu wakicheka. Watu walirudi wakaniambia, we jamaa, kulingana na vile tunakuona wewe unakaa ni mtu uko na talent na
So ni kweli tukisema that talent yako uligundua ukiwa high school ama primary school?
As in, kugundua kabisa
Ulijuaje uko na hii talent?
niligundua nikiwa namaliza sijui form 4 hapo hivyo.
The first ever show ulifanya wapi na ilikuwaje by the way?
Show
Ile show ushaifanya hivi ya kwanza kabisa, ile ilikutoa kabisa, ulifanya wapi na ilikupelekaje? How was the exposure?
ya kwanza kufanya nilifanyia Kiambu. Kufanyia Kiambu watu walisifu sana. Hadi nikasikia tu nimenaisika, nikaona kweli niko na content. Juu nilikuwa nimeamua kama hakuna watu watacheka, hii story ya comedy nitaachana nayo.
Hebu tuambie aje, The worst experience ukiwa stage ni gani? The worst experience kabisa kabisa, kitu yenye kufanyikia ukiwa kwa stage na ilikubo sana, ilikuwa gani?
Well, iko sijui content inakuja, sijui ni kama inakujanga na mood sometimes. Unaweza simama kwa stage content ikose kukuja.
Hiyo si labda ni uoga imekuingia hivi alafu uka panic.
Sio uongo, sio uoga. Sometimes ni kama huwa kuna depend na mood yako. Juu uko na mood mbaya hadi ujilazimisha hiyo content kukuja, haiwezi kuja. Haiwezi. Unakutanga tu pale unasema maneno zingine zinabua watu sana kwanza.
So ulienda ukachapa show lakini maneno zilihepa.
Yeah, zingine.
So audience ilikupokeaje?
Sometimes unajua sasa tu ni kujitoa tu, unajitoanga pale hivyo, unaanza kutafutia maneno. But siku moja nilienda tu kunini hivyo mood zikakataa. But jamaa mwingine hapo anaitwa Dhambiri comedian. Mwingine pia huyo naye anakuanga amenyoa kipara. Hapa hapa tu. Alinotingi. Akaingia stage.
Na akafunika kabisa.
Naye akafunika. Ni kama alinotice akaingia aka nini? Akaendeleza.
Hiyo ni the worst, eh? Hebu sasa tuambie the best moment. Ilikuwa lini? The best show you ever did ilikuwa gani?
The best.
The best show you ever did kwa life yako, ile yenye hutaja sahau.
Acha tuseme tu ni hizo tu za side za Kiambu, but ilikuwanga Udhoni. Udhoni. Nilichachishanga sana.
Hebu tuambie, nilikusikia, nilikuona Gikuyu TV. Gikuyu ulifikaje by the way Gikuyu TV?
Gikuyu ni nyumbani. Gikuyu. Gikuyu. Sasa nitakueleza, nitakuanza wapi sasa?
Yeah, ukiniambia aje, ilifikaje mpaka ukafika to that extent sasa? Hiyo platform ilikujaje?
As in, ni venye tu mtu anaitianga ma interview, unapatana na wasee, unaanza kujulikana, kujulikana. Mwisho mwisho tu nilijikuta huko. Hata mimi nikijaribu kujijua venye nilifikanga huko hivyo. Nashindango.
How was the experience by the way kwenda kwa hiyo platform kubwa kabisa, ilikuwaje sasa?
Hata sikuwa ninaamini. Sikuwa naamini.
Hebu tuambie aje, Industry iko na watu wengi sana, comedians. Wewe umespecialize aje? Wewe unafanya comedy za Kikuyu, za Kiswa ama za Kizungu?
Zangu nafanya za Kiswahili. Kama hizi yani Desagu anapenda sana, kama hizi za Mwihoko. Sana sana napenda hizo content. Hizo content sana sana ndio huwa napenda kutengeneza nikuwe nimetulia bila haraka. Hizo sana sana ndio hiyo sasa ndio talent yangu ya hizo nini content.
Okay, hebu niambie artist mmoja ama wawili watatu hivi wenye una look up to, wale wenye umekuwa ukiangalia unasema yenyewe naweza penda kuwa kama msee fulani.
Yenyewe hapo Desagu akuwa wa kwanza hapo hivyo.
Henry Desagu, huh? Nice one. By the way, atawatch hii video, huyu ni fan wako number one by the way, Henry Desagu.
Na wanajiita Mayoyo. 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 Pia nimekuwa nikiona video zake. Ako sawa bado.
Mwingine mmoja hivi wa mwisho.
Wa mwisho. Unajua wote unajua kama sasa huko umeniitia interview wote, sio wote mtu anakumbukanga once.
Hata leo umepanic kidogo.
Nimepanic kidogo juu. Unajua kenye unafikiria kwa kichwa. As in
Unapatanga hujaulizwa hiyo, si ndio? Okay, tuambie aje zile challenges una face kwa industry ni kama gani? Kuanzia sasa mahali umetoka mpaka saa hizi. Ni changamoto kama gani hivi una face kwa?
Challenges iko. Challenges iko. Juu kutoka tuanze hii nini content tumefanya na hadi ya kina The Trending 254. Sijui kama unamjua huyu anafanya raw test.
Nawajua sana. 2254 nawajua sana. Ni wase wa nguvu.
Huyo amefanya, huyo tumetoka na yeye mbali. Huyo sasa ndio tumekula. Tumechapwa na idhaa na yeye sana sana. But sasa hii Pia nimeona ameanza kuniinua, tumeanza kuinuana. Niliona hawezi nisahau pia. Ameanza kuniinua pia. Yaani mtu wa nguvu pia. Mnaweza fika pia pale hivyo msubscribe hiyo channel yake. Ni mtu wa nguvu pia.
The Trendy 254. Ah, ni wase wa nguvu sana. Hebu tuambie aje. Na understand pia uko na YouTube channel, si ndio? Inaitwaje channel yako ya YouTube?
Inaitwa Ole Jomo.
Ole Jomo.
Ole Jomo Comedian, Ole Jomo Comedian. Ukifika hapo hivi utaniona.
Pale ndani kuna kazi kama gani? Ni hizo ma short videos pia ama kuna kazi specific una do pale?
Kuna mashort, kuna movie comedy refu kama nini na ni 8 hours hivyo. 8 minutes hivyo. Bigi bigi kiasi kiasi.
Hiyo nayo ulianza lini channel na inaduaje so far?
Nilianza kitu hapo sijui 2015 hapo hivyo channel, hiyo channel. Hiyo ndio wakati yenye nilianzia.
Inaduaje so far?
Sasa iko at least sio kama pale mbeleni.
Imeimprove kabisa.
Imeimprove kabisa kabisa.
Nataka tukimalizia show.
Na unajua nilikuwa nimefungua ingine. Ikarudi ikaroastingi. Sasa hii ni ingine nimeanza. Ingine nilianzanga.
So yenye uko nayo saizi ni mbichi kabisa. Inaitwaje sasa?
Hiyo sasa ndio hiyo sasa Ole Jomo.
Ole Jomo ndo iko saizi na ndo inafanya kazi, eh? Nice, nice. Hebu tukimalizia tuambie social media platform zako ndio msee anaweza kupata, anaweza kutafuta nazo.
Mi kila pahali, Twitter Ole Jomo, Instagram Ole Jomo, Facebook Ole Jomo, kila pahali Ole Jomo. Sasa labda sasa useme niwapatie namba.
Unaweza pia namba pia, ina shida.
Mwenye anaweza taka kujua namba yangu ni 07 05 85 76 20.
Okay.
Hiyo ni ya WhatsApp pekee.
Yeah. Zangu nazo ni 0759 0754 069 355 ama 0708 454 896. Tumekuwa na Ole Jomo ndani ya studio na last time niliwaambia kuhusu parotid adenoma. Leo nataka mfanye research kidogo. Research kidogo sana. Nataka ujue, uende ufanye research, ujue ascitic fluid ni nini. Ascitic fluid. Next time nitakuja na illustration, nitakuja kuambia vizuri into details mambo ya ascitic fluid. So until next time, nataka muendelee kusubscribe kwa channel yangu, finya hapo hivyo notification bar hapo down ili tuweze kusonga mbele kabisa. So far so good, naona mnakuja vizuri kabisa. Acha tusupport channel manze, ndio iende far far kabisa. So until next time manze, tumekuwa na Ole Jomo ndani ya studio. So tumesema ni asante sana bro. Thank you for coming. Tunakuwish all the best by the way.
Yeah.
From the Lions TV tunasema uende mbali kabisa. God akubless na ufike to the higher level mahali unataka, si ndio?
Yes.
Place una aim. Kuwa determined manze na kila kitu itakuwa sawa.
Yeah, amen. Amen.
Wazi wazi. Asanteni sana. Until next time, God bless.